Tumekwenda polisi pale Kurasini, ninaieleza habari ya Angela Kizigha. Tunatoka polisi Kurasini, tunakuja Channel 10, tunazindua Channel 10 ofisi, anakuwa na mkutano wa hadhara Mnazi Mmoja, anafungua soko pale Kisutu. Baada ya pale sisi wasaidizi tulichati naye labda kama wiki moja hivi, na ndio ikawa baada ya hapo mwisho wa Rais Magufuli wiki ya pili iliyofuata, na tukatangaziwa tarehe 17. Lakini matukio ya kusema ataondoka tumejadili mpaka kwenye kamati kuu. Kamati kuu moja imekaa Lumumba, tumejadili. Membe alihusika kusuka mipango ya rais kuuawa, na ndio ulikuwa msingi wa sisi kumchukulia hatua Membe. Sisi Chama cha Mapinduzi, na utaratibu wote umefuatwa. Membe alikuwa kundi gani? CCM mtandao. Ameshatangulia mbele ya haki, lakini mimi niwaambie ukweli, mjue mchongo mzima ulivyokuwa. Bahati mbaya sana Magufuli alifanya kosa moja la kuamini hawa watu wanaweza kuwa watu wema na kufanya maridhiano katika nchi. Nimeweza kuhusu kashfa ya uniform za jeshi la polisi. Sasa wakati mwingine unajiuliza, hivi nani ana supply vitu kule jeshi la polisi? Mama huyu ni mmoja, lakini watu wenye dhamira njema wafahamu hata leo hii supplier mkubwa wa vifaa pale si mwingine. Sasa inawezekanaje ukawa supplier wa vifaa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, halafu ukawa unakaa na rais kila siku, mko pamoja, hata kwenye kampeni yuko pale, hata kwenye kuchukua fomu yupo. Tunatofautishaje kwamba vitu hivi havina uhusiano? Mimi nasema neno haya, historia ni hukumu, lakini kwa yale nayajua ni vizuri mkajua ndipo tulipofikishwa na CCM mtandao ambao wamemkamata na kumdhibiti Mama Samia Suluhu Hassan. Zimekuwepo kauli, nimetafutwa na watu kadhaa, viongozi wakubwa wa dini wanasema, lakini wewe Polepole unasema hivi, lakini kwamba Magufuli alikuwa amshirikishi Mama Samia vitu vyote, ndio maana Mama Samia anaonekana mtu wa tofauti leo. Mimi nitasema uongo, ameshiriki vitu vyote. Makamu wa rais ni msaidizi wa rais kwa mambo yote, na ndio maana hata kwenye mikutano yote wanafanya yupo. Unakumbuka walipozungumza habari ya Wamachinga, aliitwa makamu wa rais na mawaziri, akawatuma Wamachinga wasinyanyaswe. Unakumbuka Magufuli amefariki mwaka 2021. Mwaka 2021 huo huo Wamachinga wote waliondolewa kwenye maeneo ya mjini. Au mimi nasema uongo kuhusu story hii? Twende tukalinganishe. Magufuli anatoa maelekezo kwa Mama Samia, Wamachinga wasinyanyaswe mjini. Magufuli anafariki, Wamachinga wanafukuzwa kote nchini Tanzania kwenye maeneo ya miji. Sasa nataka kusema si kweli. Mama Samia alipewa hadi kazi very sensitive kwenye nchi yetu. Alafu anayosema hayana kiapo, nimeyajua mimi nikiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na kwenye Chama cha Mapinduzi hakuna kiapo isipokuwa kiapo ambacho kipo siwezi kuambia ni kwenye kamati ya maadili, kwa sababu kule tunaapa tusizungumza ndani hatukitoi nje. Haya mengine haya kwa watu wa CCM mtandao wasiokuwa na uhalali nitawaambia tu. Kuna ndege yetu iliyowahi kukamatwa Afrika Kusini. Yuko bwana mmoja, na hii ilikuwa serikali ya Kikwete ilipokuwa inampatia Dangote eneo Mtwara, walibomoa bomoa watu pale. Yuko bwana alikuwa pale ana mashamba mashamba yake, ndio yule mzungu akaenda akashika ndege yetu kule. Sijui ilikuweje, Rais Magufuli akasema ili kutuma, anatuma gana inavyompendeza mwenyewe, mtume huyu, amtume huyu, amtume huyu, amtume huyu. Sisi wote tumewahi kutumwa kazi na Rais Magufuli, assignment ya kwenda kusimamia urejeshaji wa ndege yetu Afrika Kusini alipewa Mama Samia akiwa makamu wa rais.
Na kipindi hicho sisi kwenye chama tunafuatilia kila kitu kwenye serikali. Kazi anapewa makamu wa rais. Baadaye katika process anaibuka Mchengerwa. Hata watu walioshiriki kwenye negotiations zile wanashangaa, inakuwaje? Saa ingine tunasema tunaelekea huku, ndio mwelekeo wa nchi, watu wanakuja wanaturudisha, tunaelekea huku. Na yasema haya maneno kwa sehemu ili wajue tunajua. Si tulijua mwaka huu mnamaliza uongozi, tunarejesha chama chetu kwenye mstari na kushughulika na watu hawa. Lakini nimegundua sio rahisi ni kuacha. Kwa sababu gani? Ya makando kando ambayo mko nayo. Makando kando haya ni kwa manufaa ya Watanzania? Hapana, la hasha. Ni manufaa yenu wenyewe. Haikubaliki. Sasa wezi wa siku hizi wakiiba, unajua wanachokifanya? Zamani wezi Ulaya kule wakiiba wananunua picha, paintings za sanaa, paintings, mapicha ya zamani, Picasso, sijui nani, mapicha picha yale, picha ya Da Vinci, mapicha ya Mona Lisa, yote yale wananunua hayo mapicha. Sasa na saa za mkononi zile za gharama wananunua hizo, ndio wanafichamo zile pesa zao kwenye vitu vile vya thamani. Sasa huko ujinga mmoja wa wezi tangu zamani mpaka leo, wakishakuwa na pesa nyingi huna kwa kuzipeleka, kwa sababu ni nyingi, umeiba ni nyingi mno. Ulimbukeni ni kununua magari ya fedha nyingi ya kifahari. Kwa unaweza kwa mtu kwenye yadi yake amejaza magari. Ogopa sana mtu ambaye anapanda gari moja kwa wakati mmoja, lakini ana magari 50 kwenye yadi. Sio biashara, ni ya kwake mwenyewe. Anatakatisha fedha, anatakatisha fedha. Narudia tena, ogopa sana mtu wa namna hiyo, ogopa sana. Na hapa ndipo TRA inatakiwa ingie na kuuliza, we unanunua gari ya bilioni 2, aha, okay, tunakushukuru tumepata kodi hapa, kile unajishughulisha na nini? Nini kazi yako? Kwa sababu lazima tuulizane kama taifa. Hatuwezi kuwa tunakuja hapo wana hela isiyojulikana halafu hakuna mtu wa kuuliza, haiwezekani. Wanajenga majumba ya kifahari, ma penthouse. Penthouse ni majumba ambayo ni ya kifahari, makasri. Ndio Masaki inavamiwa sasa hivi, kulia, kushoto, kati, kote. Ni vizuri tukafanya tathmini hii mashrumi ya magorofa hata Kariakoo ndio na mashrumi yanaanguka mengine, ni wakina nani? Fedha hii wanapata wapi? Hamwezi kuwa taifa la watu ambalo pesa watu wanazo tukiholela na hawaulizi maswali. Hata Marekani huwezi kuondoka na dola zaidi ya 20,000, watakuuliza unapeleka wapi na unatakiwa udeclare. Hapa kwetu hizi dola zimezagaa kwa kiasi kikubwa, zinatoka wapi? Pesa zimezagaa zinatoka wapi? Magorofa yanajengwa, magari ya kifahari yanatoka wapi? Tumekuwa taifa holela kwamba ni neema zimeshuka. Hapana. Sasa tumesema miradi imekwenda kipindi cha Magufuli, mimi nitawaambia sio kweli, miradi mingi haijaenda. Nitawatajia vitu vichache afu nitaweka video yangu ya mwaka 2021 niko bungeni nawaeleza mambo ambayo mpaka leo wameenda kwenye kampeni jana hawajatekeleza. Sasa nauliza, kama hawakutekeleza kwenye miaka hii mitano, sababu ya kutekeleza kwenye miaka mitano inakuja. Gridi ya taifa ya maji tumezungumza kipindi hicho, niko kwenye chama, tumeshaipanga iwepo, na mimi nikaingia bungeni nikatoa mchango wangu kuhusu gridi ya maji ya taifa. Naona imeingia kwenye ilani 2021 ikiwezekana, 2022 ikiwezekana, 2023 ikiwezekana, 2024 ikiwezekana, 2025 ikiwezekana, kuunganisha maji ili gridi ya maji iwe kama gridi ya umeme, Yakikosekana huku yanatoka huku, yakikosekana kule yanapatikana huku. Tupewe sababu hili litakiwa lifanyike katika miaka hii mitano, kwa nini halikufanyika? Unajua stori ya bwawa la Mwalimu Nyerere litakiwa likamilike 2021, lakini ulikuwepo mchezo pale, yuko waziri mmoja alikoludi na mkandarasi, akawa anazungumza moja kwa moja na mkandarasi, anaruka anaruka mpaka mshauri mwelekezi tuliomweka wenyewe. Na pale tuna mgogoro, tutadaiwa deni kubwa. Siku moja nchi hii wenye haki watakapokuwa wameshika mamlaka, zile pesa zote zirudishwe. Sio madai halali, ni deni la kutengenezwa. Hata kuchelewesha ule mradi haikuwa kwamba kuna matatizo, sijui winchi ya tani 27 pale kuna winchi zinabeba tani 100. Tunadanganya danganywa hivi. Mimi kuna kipindi mwaka 2021 nikamfuata mkurugenzi wa usalama nikamwambia, nimetafuta mtu wa kumwambia kuhusu jambo hili, tunahujumiwa bwawani, tafadhali tazama jambo hili. Mimi pia ni Mtanzania. 2021 unasema hatujawahi kumwambia Mama Samia kuhusu kuhujumiwa nchi yetu. Mimi nimevumilia miaka 5 kuja kusema naacha kazi, sitaki, bora niwe sifuri, nizungumze hadharani. Hawa huni tuwajue na hawana nafasi. Na hii ngoma tunashinda kabisa, na kuhakikishia kama huyu Mungu wa mbinguni aliye hai aishivyo, wahuni hawana nafasi kwenye nchi hii. Ili dogo la flyover mnafahamu. Flyover zote tulizipanga kwenye ilani ya mwaka 2015-20, zitakuwa ziwe zimekamilika kipindi hiki. Ziko wapi? Tunaambiwa tena zitapelekwa mbele. Tupe sababu kwa nini hazikujengwa kipindi hiki. Cheki barabara wanavyotindua sasa hivi na hazikamiliki. Kwa nini? Pesa hakuna. Mbona tumekopa pesa nyingi sana eh? Yaani kila siku mimi nasoma kuhusu hizi habari za madeni. Pesa tunakopa, kodi tunakusanya, kwa nini miradi haiendi? Hii habari ya wakulima tumeongeza bilioni 200 mpaka bilioni 900. Waulizeni wakulima, si mnazunguka huko. Mimi nitawaambia mambo mawili tu machache. Hapa nchini kuna viwanda vya kuzalisha mbolea. Sasa hivi vile vya uhakika tuna Minjingu Mines and Fertilizer Company na tuna ile ya pale Dodoma. Ujazi wao wakizalisha mbolea za aina zote ni milioni 1 metric ton. Mahitaji yetu ni kama 800,000 metric ton. Najiuliza swali, kwa nini tunaagiza mbolea kutoka nje? Kwa nini tunaagiza mbolea kutoka nje? Na kama tulikuwa hatuna ujazi huo mwanzoni kutoka ndani, kwa nini bei ya mbolea haishuki? Maana bei ya mbolea kama inazalishwa ndani lazima iporomoke. Kama ilikuwa 68,000 tufike 38,000. Kwa nini haishuki? Kwa nini hatutoi hayo majibu? Kwa hii mbolea inazalishwa ndani, kwa nini inabaki kwa bei juu? Sasa twende kwenye kile kipengele nilichotaka nitawasikilizisha hapa. Hebu twende bwana wewe. Hii teknolojia bwana. Pap.
Hello, welcome back. JEB Village, what country are you watching from? Today we will show you Africans who eat fish with electricity. African life in the village. They cook good fish, but with electricity. Have you ever eaten it? It's really strange, but it's nice because they eat happily and they also feel the whole world is theirs. It's amazing that this African community uses the same culture of believing that food cooked by a beautiful black woman is tastier, and men like to marry black women because they grow hotter in the country. What are your cultures?
After cooking, they must be called old people so that they can eat here. What you are looking at is a fish with electricity being cooked. These fish are found in a well in Tanzania, Africa. The African community prepares food together. They sit and eat. When they start to eat, they eat with love and solidarity. They like to eat fish and other things. Surprisingly, this community believes that Black women are the most popular for men to visit cities with Black women because they believe that these women are hotter. For example, if you look at this girl who cooks, she is a Black girl. Because they like women like this, they believe that a girl like this, her food will be tastier because she cooks more calmly. And when she cooks, she cooks with a beautiful smile. Many people like girls like this more. Men collect cows and visiting families with daughters who are getting married. The surprising thing is that these fish are famous for their sweetness, even though they are electric fish. These fish are found in Tanzania, mainland Africa. Very attractive. If you look at her, like this one who cooks, she is really beautiful. Africa is famous for having very beautiful women. Have you ever been to Africa? If you haven't been, tell us what country you are watching us from. Please count. Scrub Channel. There's so many things today. In addition to having good food, the African environment is attractive because the climate is calmer, which causes African people to be beautiful and have softer skin than other continents. If you consider the African environment, it is an environment that encounters rain frequently, but also far from encountering a lot of rain to meet the sun with great calmness, the sun that does not hurt because many deserts are not found in Africa, but are found in other continents. Look at the many attractions found in this video. These are pots that are found only in Africa, but apart from being stuck in a pot, he uses it to move. It is a natural handle. He cuts a tree with two horns and holds the pot while moving maize grain that is very nutritious for men. But this grain is famous for children so that they can gain intelligence and women to find the strength to work. It should be remembered that in Africa, women do most of the housework and men go to find income to meet the family. Welcome to our channel to learn many things. We ask you to comment and let us know under we will see what nation will happen.